Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafamilia ya Kalam, leo katika studio za Kalam tunaye Sheikh ambaye tabia zake nzuri, tabia yake ya upole, ukarimu, ustaarabu, ucheshi zinamtambulisha kabla ya jina lake. Shekhe huyu ni shekhe ambaye ni kipenzi cha watu, watu wa mkoa wake na hata nje ya mkoa wake. Si mwingine ni Sheikh Walid Alhad, Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye leo tunaenda kudiscuss naye mambo tofauti tofauti katika jamii yetu ya Kiislamu na hata jamii kwa ujumla. Tunaenda kuongea naye mambo tofauti tofauti. Ulikuwa wapi wakati unapokea taarifa za kuteuliwa kukaimu kuwa sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza?
Cha kushukuru nilikuwa nipo katika maeneo yangu ya kawaida tu. Mimi ni mwalimu, kwa nilikuwa katika eneo langu ninalofundisha wakati wote, Magomeni Mapipa. Nilikuwa pale chuoni, nikapigiwa simu, naitwa pahala katika ofisi ya Mufti. Basi kwa sababu Mufti ni mzee wangu, baba yangu, kiongozi wangu wa kiroho, lakini pia wa miongozo mbalimbali, niliitikia wito ule, nikaenda pasi na kujua ananiitia kitu gani. Alhamdulillah, alipofika akaniambia, mimi nimekuita kwa ajili ya jambo kadhaa. Kwa hiyo sikuwa na rumors kabla ya hapo kutakuwa na hivi lala, lakini ni simu niliyopokea, Asim, nipo ofisini na kuomba uje. Nimekwenda kufika pale nikamkuta yuko na baadhi ya wajumbe wa baraza la ulama, kwamba wazee wako wamekuita, lengo ni hili.
Ulijisikiaje?
Ni shoki kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho sikufikiria, sikupanga na sikujua kwamba kutakuwa kuna jambo kama hilo katika maisha yangu ya baadaye. Actually kama mwanadamu kulikuwa na mambo, unajua binadamu unajipangia katika malengo yako na ufanyaji wako, nina hiki hiki hiki. Sikuwa nimepanga kwamba siku moja nitakuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ingekuwa afadhali nimeanzia kuwa shekhe wa kata, nikapanda nikawa shekhe wa wilaya, baadaye nikawa sasa shekhe wa mkoa. Lakini mimi kazi kubwa ndio niloifanya sana, kusomesha na kuswalisha watu msikiti wa Kichangani kwa muda zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni shock, nikubali nikatae na nini, ilikuwa ni vitu namna hiyo.
Kuna vitu umemiss kufanya baada ya kuteuliwa kuwa Sheikh mkuu wa mkoa ambavyo maybe zamani ulikuwa unafanya, sasa hivi hauvifanyi kutokana na nafasi yako?
Uzuri wangu kwa miaka yote ni mtu wa kujaribu kuchunga kanuni na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa maisha yangu yote kama mwanadamu. Sisemi ila analotaka Mwenyezi Mungu, sili isipokuwa anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siendi pahala isipokuwa anapoparidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nadhani nitabaki ni vile vile tu, sema nitakuwa sasa tu nijitahidi na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu shakuwa ni kiongozi wa namba nyingine. Mwanzo nilikuwa ni kiongozi kwa muda mrefu tu, mimi ni imamu wa msikiti wa Kichangani, nadhani najulikana, lakini pia ni mtu wa dawa, mtu wa tablighi. Kwa hiyo inatakiwa wewe mtu ukiwa nafasi kama hiyo uwe ni mtu wa kujichunga zaidi kutokana na kile unachowaongoza watu, lakini mtu wa kujiangalia zaidi, kwa sababu unajipiga picha ni kioo cha jamii. Kwa muda huo. Sasa kwa hichi kilichotokea sasa hivi itabidi niwe na tahadhari zaidi tu, lakini siwezi kusema kwamba kuna kitu nilikuwa nafanya kwa cheo hiki sasa siwezi kufanya tena. Kuna pahala nilikuwa nakwenda, kwa nafasi hii siwezi kwenda, kwa sababu tangu mwanzo dira yangu mimi, Mungu anataka niende wapi.
Mwaka 1980 ulipelekwa Lamu, ambako miaka 3 baadaye ukarudi Dar. Uliporudi Dar ukakaa and then ukaomba, kutokana na historia yako ulivyotuelezea, ukaomba upelekwe Tamta, ambapo baba Allah amridhie huko aliko aliruhusu uende Tanga, lakini hakukupeleka Tamta, ulipelekwa kwa Sheikh Shabani. Yeye akakupokea and then akakusomea Surat al-Fatiha, akakuondoa, Ukapelekwa kwa Sheikh Suleiman Mbwana ambaye naye pia alikupokea, lakini akakusomea Surat al-Fatiha and then ukaondolewa tena mpaka ukafika kwa Sheikh Muhammad Ayub ambaye naye alikusomea pia Surat al-Fatiha. Sasa maswali yako hapa, unadhani ni nini kipo kwenye Surat al-Fatiha kiasi kwamba mashekh wakubwa walitamani wakusomee kabla hawajakuondoa kupeleka kwa mashekh wengine?
Kwanza nashukuru kwa umefuatilia vizuri historia na ndivyo ilivyokuwa. Nidhani kwa nini kwanza nipelekwe kwa Sheikh Shabani, kwa Sheikh Suleiman, kwa Sheikh Muhammad Ayub. Tutalijibu hilo, lakini hamu yako, kwa nini Suratul Fatiha? Suratul Fatiha ndo ummul kitab, ndio mama wa Qur'an. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anaita sab'ul mathani, aya saba zinazosomwa sana katika Qur'ani kuliko aya nyingine zote. Itosheke tu tunaisoma takriban mara chungu mzima katika masaa 24 tu kwa mtu anayeswali. Anazisoma sura hii mara mbili alfajiri, mara nne adhuhuri, mara nne alasiri, mara tatu magharibi na mara takriban mara 17. Sabul Mathani ni sura inaitwa Suratul Fatha, sura ya ufunguzi. Kwa hiyo nadhani ni kunitakia baraka mashehe na wazee wale ya kunifungua katika kile kitu ambacho nakiendea. Na wanasema kabisa mara nyingi sana hata wewe mimi, yaliyomo katika Suratul Fatiha ni mengi zaidi, ndio Qur'ani yenyewe yote. Hata Qur'ani zingeshuka aya saba hizi tu za Suratul Fatiha ingetosha kutokana na yale yaliyomo mle. Kwa hiyo walinitakia kheri, walinitakia baraka na walinitakia ufunguzi katika ninachokiendea ambacho ni kusoma, na wakaonyesha mapenzi yao, wakawa wamepokezana mtoto mimi kwa wakati ule. Hatimaye leo Walid ndo huyu. Wakati niko Lamu alikuja kijana kutoka Tanga ambaye alisoma Tamta na alikuja kwa muda mfupi tu, hakuja kusoma kule. Nadhani kulikuwa kuna munasaba fulani ulimleta pale Lamu, na kwa vile alikuwa ni kijana Kitanzania akakutana na watoto wa Kitanzania ambao baadhi yao ni mimi, tukawa tuko pamoja. Sasa nilikuwa nikizungumza naye nikawa naitizama ile capacity yake, uwezo wake, namna alivyoelewa. Nilifika pale nikamuuliza umesoma wapi? Akasema mimi nimesomeshwa na wazee wangu Tamta. Nikaona jambo zuri. Sasa ilivyotokea mimi nimerudi kule na nina haja zaidi ya kusoma, kama nilivyoeleza katika historia mara nyingi ninavyoeleza, mimi sikurudi kwamba nilikuwa nishamaliza kule Lamu. Nimeondoka, kulikuwa na matatizo yametokea yakahusu mimi lazima nirudi kwetu. Nikawa bado nina hamu ya kusoma na kule siwezi kurudi tena. Sasa wapi nitasoma? Kwa hiyo ikanijia pale aliposoma yule kijana, ameshaona. Lakini cha pili, wakati narudi, kama unavyojua kijiografia, huwezi kutoka Mombasa ukaja Dar es Salaam, ima utapitia Mombasa au utapitia Arusha. Mombasa, Tanga, Dar. Sawa sawa. Kwa hiyo nimepitia Tanga mimi, nikakaa pale siku hizi mbili, nikawa na hamu ya kuiona hiyo Tamta aliyosoma yule kijana. Kwa hiyo nikabahatika nikaenda na nikakutana for the first time na Sheikh Muhammad Ayubu. Automatically nilimpenda yule mzee namna alivyokuwa akiongea na mimi. Kama unavyojua kwamba siku zote mtu anakuvutia kwa mengi. Kuna mwingine anakuvutia anavyofanya, mwingine anakuvutia anavyozungumza. Kwa hiyo namna alivyokuwa tukizungumza, basi nikatuka nimempenda, kwa nini mimi siishi na huyu mzee? Sasa nilivyorudi Dar es Salaam, mzee akasema umerudi na najua una hamu ya kusoma na mimi sitaki bado ukae hapa. Tufanyeje? Nikamwambia usipate tabu, nipeleke Tanga
Sheikh, umesoma maeneo tofauti tofauti, Pakistan, Uturuki, Misri, Kenya, Tanga kwa Sheikh Muhammad Ayub, ambako umechota elimu kwa kiasi kikubwa, umechota bahari ya elimu. Unaweza ukatuelezea katika maeneo yote uliyosoma, wapi unahisi pamemjenga Sheikh Walid ambaye tuko naye leo?
kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Sehemu nyingi nilizosoma Baada ya kutoka pale nilikwenda kuangalia tu utaratibu mwingine wa kuyasoma yale yale.
Okay.
Nimeenda kukuta labda kama Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa na manhaji hii, yani njia hii, sawa, huko pengine nimeenda kujifundisha yapo mapya niliyojifundisha, likiwemo hilo la kwamba utaratibu uko mwingine katika kupokeza na kupokea elimu hiyo hiyo. Lakini ukiambia ni sehemu gani wewe ndio umepata fathi yako na kuna mchango mkubwa zaidi kwa Sheikh Muhammad Ayub, kwa sababu sehemu zingine zote ni muda mfupi mfupi tu, lakini pale na bwana yule nilikaa takriban miaka 10 na kidogo.
Okay.
Na Waswahili wana maneno yao, wanasema ukimsoma mtu mmoja unamsoma werevu wake na ujinga wake. Kila mmoja ana mapatio yake na kukosea kwake. Sasa huwezi ukajua mapungufu ya huyu isipokuwa ukienda kwa mtu mwingine. Nitakupa mfano. Mimi mtu wa mwanzo kunisomesha ni mamangu mzazi, na yuko hai, Bi Kijakazi. Wakati nasoma kwa mama nilikuwa naona sidhani kama kuna mwalimu zaidi yake. Lakini baadaye kiwango fulani kafika, mzee akampokea kijiti.
Okay.
Akaona kumbe mzee anajua zaidi kuliko mama. Mzee akanitoa kama hivyo, akanipeleka Lamu. Kumbe, lakini kabla sijaenda Lamu mimi nilipitia kwa mashehe hapa. Alinipeleka kwa baadhi ya mashehe na nawakumbuka wanne. Alinipitisha kwa Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule, alikuwa yuko Mwembe Chai, lakini nilikwenda kwa Sheikh Ahmad Haidar mwenye mvua Kisutu hapo, na nilisoma kwa Sheikh Abdurrahman Shamte. Kwa wakati wake aliwahi kuwa sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa anakaa Kinondoni, na kidogo nilisoma kwa Sheikh Muhammad Ali Buhuri. Hawa watu wanne mzee alikuwa ananipeleka kwa makusudi kule nipate pate kidogo. Kadi nilivyokwenda kwa hawa watu kiwango nakiona, kumbe mambo yanakwenda zaidi. Na nilipokwenda Lamu nikayaona makubwa zaidi. Nilipokuja kwa Sheikh Muhammad Ayubu, nasema ndio naweza kusema ndio sehemu ambayo mimi nilikaa kwa muda mrefu zaidi na nikachota sana pale malezi na elimu, na kutoka hapo nikaendelea na sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiniuliza bora vipi katika sasa na bora vile, kwa sababu unasoma namna. Siku hizi kuna kusoma, utasoma kwa mtu mmoja tu, ukishamaliza ukishapewa shahada, na ndio maana unayaona haya yanayotokea. Kuna vitu utakwenda navyo huko nje, ndivyo ulivyotoka navyo kwa mwalimu wako ule ule mmoja, ukawakuta watu wako namna nyingine, ukaweza kugombana, uko na hivi vitu sivyo. Nitakupa mfano. Katika miaka ya 80 kwa Lamu niliwahi kwenda pahala na mmoja ya mashehe zangu, nikamkuta mtu anatawadha ule udhu ambao sio nilozoea mimi. Yani anatawadha kwa namna ambayo yule mzee akajua, akanambia soma. Na nimekaa kwa shehe wangu yule mpaka nimeondoka, sikuwahi kuona udhu ule. Baada ya miaka ipatayo 10 na kitu nikaja kuukuta, ala, kumbe watu utawadha hivi. Nikakumbuka soma, maana soma kwa huyu, soma kwa huyu, soma kwa huyu.
Mambo matatu muhimu makubwa uliojifunza kwa Sheikh Muhammad Ayub.
Yani hakuwa selfish. Shekhe alitusomesha, alitulea. Tulisoma elimu yake na tukala chakula chake na akatupa mavazi yake. Binafsi mimi ninazo nguo nimepewa na Sheikh Muhammad Ayub, lakini kikubwa hata mmoja katika wajukuu zake kaniozesha.
Mashallah. Oh, okay.
Kwa kitu
Kajitoa.
Sheikh alijitoa kwa ajili ya watoto wa watu wengine. Yani umri wake ulikuwa ni sadaka.
Mashallah.
Waarabu wanasema lam yakun dhanina, yani hakuwa bakhili wa umri wake. Hiki kimoja. Lakini cha pili, nimesoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu ucha Mungu. Alikuwa mcha Mungu mukhlisan lillah.
Mashallah.
Yani nimeona watu wengi wacha Mungu, lakini hebu nitajie wacha Mungu 10, nitamweka Sheikh Muhammad Ayubu kwanza. Kwa mimi unajua, kwa namna nilivyoishi pale, ni mtu alikuwa habari ya Mungu hana mchezo. Lakini cha tatu nimesoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu, yeye ni kitivo cha kusubiri, subira.
So,
Alikuwa ni sabir, mwenye kusubiri, mwenye kuridhika na kidogo.
Hakuwa tajiri, lakini alichokipata aliweza kugawana na watu.
Sheikh Al-Amin wa Mombasa, yeye katika maandiko yake mengi amekuwa akielezea ya kwamba Waislamu na watu wa pwani sana sana ni wazembe, na nukuu katika moja ya maandiko yake alisema, katika Mvita hakuna jambo linalokamilika. Na akaendelea akasema Waislamu wako katika hali mbaya kiasi kwamba adui yao anawaonea huruma. Lakini katika mifano yake tofauti tofauti amekuwa akitolea mfano jambo ambalo hata sasa linatokea katika jamii yetu kwamba watoto wanahifadhishwa Qur'an, lakini ile Qur'an hawaijui maana yake. Kwa hiyo wanakuwa wanahifadhi tu kama ni wimbo wanaimba, hawaijui maana yake. Ambapo katika definition yake yeye Sheikh Al-Amin ameidefine ya kwamba ni hali ya inatishia ustawi wa jamii yetu ya Kiislamu. Ipi komenti yako katika hili? Hasa Waislamu wa pwani.
Hii kwanza inataka uishi pwani na uishi bara,
Okay, ili ujue kutofautisha.
ujue kukompea. Uishi pwani, uishi bara. Lakini cha pili inategemea na zama.
Yeah.
Tunakimzungumzia mtu kama Sheikh Al-Amin wakati huo
Yeah. Okay.
nyuma sana, wakati wake.
Zamani.
Sasa je, hali iko hivyo mpaka sasa? Inawezekana ilikuwa vile, lakini sasa kwa hali tuliokuwa nayo watu wanajaribu kuondoka huko, kwa sababu tunaona watu wanahifadhi Qur'an, lakini leo kuna mtu kama Walidi ni mtu wa Mvita, mtu wa pwani
Mtoto na mambo yanakamilika.
na mambo yanakamilika na wako wengi na tunafanya kazi hiyo. Sasa inawezekana lile neno lake lilikuwa kwa wakati ule, lakini ikawa limewa inspire watu wakajitizama, wakabadilika. Kwa slogan ya Mufti, jitambue, walijitambua the way walivyo, wakabadilika, wakaenda katika hali inayotakikana zaidi, wakaacha kuishi kwa mazoea mazoea. Sasa tunaona hali imebadilika pwani nyingi, ila bado tu kuna yani tuseme kuna nadhani hali ya binadamu. Mara nyingi binadamu pale ulipo wewe hupaoni. Hata mmoja katika mashehe zangu, Mungu amrahamu, Sheikh Suleiman Imrani Kilemile, aliwahi kunambia siku za nyuma kwamba ukitaka kujijua umekaaje, tizama mwenzio kakaaje. Yaani ukitaka kujua mkao wako, basi tizama mkao wa mwenzio. Sasa nadhani sisi watu wa pwani tuna hali ya kutopenda kuangalia wenzetu wamekaaje. Tupo na hali yetu, tunajitizama sisi wenyewe tu, lakini hatuwazi siku moja hivi Moshi watu wanaishi vipi? Wamepata nini na sisi tufike vile, au wamekosea wapi, sisi tuepuke yale yaliyopelekea wao kukosea. Hiyo mimi naweza kusema kwa wakati tuliokuwa nao sasa hivi bado pwani tunayo hali hiyo. Lakini masala ya kusoma Qur'ani na kuishiwa kukariri tu yameanza kupungua kwa kiasi kikubwa sana, kikubwa sana.
Umekuwa ukisema baba alikuwa ni best friend wako, na tunajua kuna mambo ambayo umeamisi kutoka kwake. Tunaomba tupitishe kwenye nyakati mbili ama tatu ambazo ukizikumbuka kipindi cha uhai wake, machozi yanataka yakutoke.
Kipindi kitaisha hiki.
Ambavyo ukiviwaza vinakugusa.
Babangu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Isitoshe, wakati mwingine kila asubuhi kabla sijaanza hata mimi, mzee atanipigia simu, umeamkaje? Nikwambie katika vitu vya ajabu kabisa, mzee anaweza siku nyingine nikaamka nikaona katokea kwenye Tigo Pesa, na mimi ni mtu mzima na familia. Namuuliza mzee, vipi sasa? Mimi wewe huwezi kuwa na hela.
Mashallah.
Nafikiri kitu sio kitu kidogo, nakwambia ndio reality. Babangu akinitumia pesa mimi, mzee, ya nini hii? Sasa Walidi bwana, mimi najua una hela, huwezi kusema tu, kula na watoto wako.
Mashallah.
Ina 50,000, 100,000. Mpaka mzee anakufa kesho. Leo sisi tunaongea kwa simu adhuhuri, nakumbuka nimempigia simu, vipi? Akaniambia umejuaje bwana? Kwa sababu mimi pia nimekumisi sana Walidi leo.
Nika basi inshallah tutaonana kesho. Kumbe kesho ndio siku anafariki. Kwa hiyo nimemisi vitu vingi, ucheshi wake.
Sheikh, tunavyozungumza sasa hivi kuna nyumba, kuna familia ambapo nyumba inawaka moto. Mke anadai talaka, mume anamwambia nitakupa. Kwa kama ungepata nafasi ya kuwashauri, kama ungepata nafasi ya kuzungumza nao, upi ungekuwa ushauri wako kwao?
Kitu gani mimi nachosema mara nyingi nikisimama katika jambo kama hili, kuna kitu watu sisi wa sasa tumekikosa. Tumekosa sana kusubiri. Ile inna Allaha ma'a sabirin hatuna, na tunadhani kwamba hatuwezi kukoseana. Nitakuacha kitu kidogo, nitakuacha. Wako wengi nje huko. Na mke naye akiudhiwa kidogo na mume wake, niache, kwani umeniokota mimi au nimekuja na mafuriko? Mimi na kwetu. Yani neno talaka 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 ndani ya nyumba sio mwimbo mzuri wa kuimbiana kila siku. Siko njia kusikilizana, na hamwezi mkaishi watu wiki nzima hamjagombana, ni nadra sana. Mwanamme kadhalika mwanamke, inatakiwa ndani ya kuona kwao, mimi natoaga mifano miaka 5 ya mwanzo mpaka 8. Wanakwambia miaka 5 mpaka 8 ni miaka ya kusomana.
5 mpaka 8.
Yani wewe mume unamsoma mkeo tabia zake, ana hii, kuna zingine alizificha mwanzo, lakini ndani ya miaka 5 mpaka 8 zitadhihiri zote tu. Kwa hiyo unatakiwa usome, mke wangu mkali, mke wangu mvivu, mke wangu mkarimu, mke wangu mchoyo, mke wangu, mpaka baada ya miaka 8 zitakuwa zimekamilika nyingi tu. Kwa kama mwanadamu uliokamilika ujue namna ya kwenda naye. Lakini kuna wakati kila Jumapili mke wangu anakuwa hivi, au mke wangu akiwa katika zile siku zake anakuwa hivi, akichoka anakuwa hivi. Ni vitu hivyo.
Usome.
Na mume asomwe na mkewe katika maeneo hayo ya miaka 5 mpaka 8. Sio siku mbili tu, nimechoka. Umechoka, saa nyingine kakuonyesha tabia zake 20 tu. Mimi napenda kujitolea mifano, japokuwa watu wengine sababu bwana usifanye hivyo, lakini kwa sababu sisemi cha mtu mwingine, napenda nitoe changu mimi. Kuna wakati mimi ishawahi kutokea nafasi mtu kaniona kwenye vipindi kama hivi, akafurahi, akatafuta, akaniambia mimi nataka unioe.
Mashallah.
Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu shekhe. Nikamwambia utapata tabu. Hivi unavyoniona katika vipindi hivi, huenda siko hivi nyumbani. Na koti nazungumza qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi mwanadamu hufika wakati nachoka, hufika wakati nakasirika, wakati mwingine kisirani tu kinanijia from nowhere, sijui sababu yake. Hebu kaa, jipe muda kwanza, nichunguze, niulizie mpaka uridhike, na usifanye haraka. Si unaona huu mfano namna nilivyoutoa? Na mume pia amtizame mke vile vile. Pale mkikutana mara ya mwanzo, kila mmoja kuna vitu vingi atavificha, ataonyesha uso wa kukubalika kwa yule tu. Wenyewe tunaita ijabia. Lakini kuna vitu vinaitwa salbia, hata vionyesha mtu kwa mara ya kwanza. Siku zote mtu anayetaka kitu fulani atakwendana na yule hali ya kujitakisha kwa yule amtakaye mpaka akishampata. Sasa huwezi kuishi hivyo kwa kupretend muda mrefu. Kuna mazingira zinatokea, lazima tabia zako zidhihiri pale, ndo natakiwa sasa uone, kumbe mke wangu ana hii, una record, unaendelea naye maisha. Sio nitakuacha mimi, sikujua kama uko hivi. Usingeweza kuyajua yote kwa wakati ule. Usingeweza kuyajua.
Katika kumalizia, tunaomba utusomee aya yako pendwa katika Qur'an.
Sijui kwa nini naipenda sana. Kuna aya moja ipo katika Suratul Bakara mwanzo mwanzo, sikumbuki namba ngapi kwa sasa, lakini aya naipenda sana. Wakati mwingine najikuta hata nikitembea tu Naisoma na kwa sauti napenda kupenda mara nyingi kuisoma kwa sauti ya rasti. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wabashiril ladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannat tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu biha mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Sadaqallahul azim.